Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ma'ashara al-hadirin, kwa amri ya mwanachuoni wetu, mlezi wetu, muongozi wetu, Mwenyezi Mungu atuwekee na Mwenyezi Mungu atupe baraka yake, kwa sababu jahazi mawimbi ni makali, bila ya baraka za watu wema si rahisi kuweza kufika ufuoni. Na hakika mambo kama haya ndiyo mambo ambayo kwamba ya kutuwezesha sisi kuweza kufika kwenye kilele cha ile siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mada ya madrasa hii ni Mtume katika jamii, na hapa kumezungumzwa mada muhimu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni bu'ithu mualliman, mimi nimetumilizwa kuwa ni mwalimu. Mtume atakuwa yuenda Tabuk kwa vita, lakini awafundisha na watu kutawadha, awafundisha watu namna ya kuingia chooni, awafundisha watu akhlaqi mbalimbali. Na hii kuonesha kwamba elimu haina wakati fulani usome, wakati fulani usisome. Watu wenda kwenye vita na huku wasomeshwa fani mbalimbali, masala mbalimbali. Na mara nyingi watu hukosea wakisema kwamba time hakuna. Time management ni kitu ambacho kwamba twapotea wazee wetu, na mpaka leo wamesomesha baina al-maghrib wal isha na wakatoa wanazuoni. Sisi Mombasa kule kuna mmoja katika wanafunzi wa Mwenye Badawi, Sheikh Bereki, amesomesha miaka 50 baina al-maghrib wal isha, ametoa makadhi wote wa Kenya. Hizi elimu kuna kitu chaitwa baraka. Sisi baraka huona kwenye chakula tu, lakini kwenye elimu ndio zaidi. Wewe ukishakusomeshwa kisha na yule mwenye kukusomesha akawa una radhi na wewe, basi kila ufunguacho utakiona chenda. Na Hakuna kitu ambacho kwamba chapeleka Uislamu kama elimu na turuq zote. Mkubwa wa tarika zote ni Said Abdul Qadir Jilani. Yeye ilikuwa ni imamu katika madhhabi yote na hususan madhhabu al-Hanbali. Akaathirika sana na madhhabi Shafi'i. Imam Ahmad akamwota Imam Ahmad akamwambia, ayuha al-imam, usitoke kwenye madhhabi yangu kwa sababu yote ni mamoja, lakini yatakufa madhhabi yangu. Na wote maimamu kina Said Ahmad al-Rifai, kina Said Ahmad al-Hasan Shadhili, wote walikuwa ni wanazuoni na watu wa kuipeleka tarika mbele na kuwasimamia watu. Hakuna wakati wa kuwaeleza zile biography zake. Sisi tuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alwaraka min tilka shajara, mti wenyewe ni Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameambatanisha na katika sifa zake Mwenyezi Mungu kubwa sana, nao ni kumwambia inna arsalnaka rahmatan lil alamin, sisi tumekuteremshia wewe kuwa wewe ni rehma kwa ziumbe pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma. Mwenyezi Mungu ameiweka katika kila sura, ameiweka sifa yake Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillahir rahmani arrahim. Hakusema bismillahil jabbari wala hakusema bismillahil hakim wala hakusema bismillahil matin. Sifa zake zote Mwenyezi Mungu ameitukua hii Arrahmani Arrahim, na akampa mtume wake ili yeye awe ni rehma kwa ziumbe zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mjuavyo, wakati wa vita vya pili vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mtihani mkubwa sana. Makureishi wamekuja kuja kulipiza kisasi cha vita vya Badri. Sasa wakaja na jeshi kubwa sana. Mtume akatoka baada ya kushauriana na masahaba, wakatoka nje ya Madina mahali paitwa Uhud. Akatukua watu 50, akawaambia nyinyi mtakuweko hapa juu mkiatilia vyembe. Mtume mwenyewe ilikuwa ni mwanajeshi, si kwamba akaa ikulu watu waenda kupigana. Ukitaka kumjua Mtume, sal Badran wa sal Uhuda, Sal Hunainan wa sal Badran wa sal Uhuda. Iulize Hunaini Mtume alikuwa vipi, iulize Badri Mtume alikuwa vipi, iulize Uhud Mtume alikuwa vipi. Mtume akaweka watu 50. Wale wakija wamekuja kwa nguvu sana, wakapigwa wakapigwa, wakaangushwa wengi sana, wakakimbia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waanza kukusanya ngawira zile ghanima. Wale walioko juu kule wakaona, wenzetu watakuwa ghanima, sisi tuteremke. Wakakosa, wakakhalifu amri ya Mtume. Mkubwa wao akamwambia, bwana sikilizeni, Mtume asema sisi tusiondoke. Tusiondoke ikiwa kuna vita. Wakatoa tawil ya kuwa vita vimekwisha, Mtume ametuambia tukiwa kwenye vita tuweko pale juu, hakuna tena, washakimbia. Wakateremka, wakabaki wachache, kisha nao wakateremka. Makureishi wakawaona, akiwemo Khalid bin Walid na Ikrima bin Abi Jahal, walikuwa hawajasilimu hapo. Wakapanda na majeshi wengine, wakaanza kuwapiga Waislamu kwa vyembe, wakaumia watu wengi, wakakimbia watu wengi. Alobakia pale ni Mtume na watu wachache. Mtume akapigwa mpaka meno yakatoka, akaumizwa uso, akawa mtu. Kuna bwana mmoja aitwa Ubayya bin Khalaf, alipomwona Mtume yuko hali namna ile, akatoka kutaka kuja kumuua Mtume. Huyu bwana Mtume alimuona Maka, akamuona au tia makali upanga, akamwambia Ubayya, wafanza nini? Akamwambia nautia upanga huu upate kukuua wewe. Mtume akamwambia basi upanga huo utakuua wewe. Akawa yuaja, amuona Mtume ameanguka, watu akamwambia Rasulullah, Ubay bin Khalaf yuaja, amefika karibu, ambia mwateni. Akifika karibu pale akamwambia nipeni kipande cha upanga, akamrushia, kikamgusa hapa. Alipiga ukelele haujasikiwapo ukelele ule kwenye jangwa. Jamaa akimwangalia, ameanguka chini, hana kula chochote, lakini ilikuwa ni sakaratul maut, akafa. Mtume katika vita vyote hivyo hakuua mtu isipokuwa huyo. Kisha aambiwa Mtume, dini yetu imesimama kwa upanga, kiongozi ameua mtu huyo. Uliza maraisi wa Amerika wote kutoka Eisenhower mpaka huyu, wameua watu wangapi? Na mpaka leo waua watu. Kisha tuambiwa Waislamu ni dini ya upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata pigo sana kwa Badri, kwa Uhud, wakauawa watu wengi karibu 70. Wa ala rasihim Hamza sayyid shuhada, ami yake ambaye ndio alokufa na yeye.
Walikufa masahaba wengi na Hamza ndio mkubwa sana. Mtume akapitwa, akapata na pigo kubwa sana. Akaenda akamwangalia Hamza vile alivyofanywa, vile alivyotanwa tanwa, akapasuliwa tumbo lake, watu wakala na ini lake, watu wamekula ini lake kumuonesha Mtume ule hasira zao juu yake. Yamesababishwa na watu ambao kwamba ni maswahaba. Kama si wale watu 50 hangekuwa yale. Mpaka habari ikatoka Madina kwamba Mtume ameuawa, watu wakatoka sasa Madina, Madina nzima. Mwanamke mmoja ametoka Afika, auliza vipi? Akaambiwa mume wako amekufa. Sikuulizi huyo, ambia watoto wako wawili wote wamekufa, ami yako amekufa. Nakuuliza Mtume. Hakuna msiba zaidi ya Mtume. Akaambia Mtume yuko hai. Mtume alipata pigo kubwa sana kisharia. Kwa sharia ya nchi yoyote ya wakati wowote, watu waliosababisha vifo kama vile wale huwa ni jinai, huuawa. Mtume hata hakuuliza ni nani aliyofanya yale, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin. Imeanza kwa jari na majururi kuonesha ni kitu kikubwa sana wewe. Fabima rahmatin ni rehma ilo iye kikwetu sisi kule Lamu, manake ni rehma gani? Rehma yako imepita mipaka. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, umekuwa laini kwao wewe. Walau kunta, na lau ungekuwa wewe fadhan, ungekuwa mkali. Ule ukali, fadhan ni ukali ambapo kwamba ukisema watoana mate, ile hasira kupanda, hasira zenyewe mpaka waka mate ya kutoka. Tena ghalidha alqalbi, tena si fadhan tu, kama ungekuwa ni ghalidha alqalbi, manake na yale mato pia utaona ni panya nshikwa na mtego mkali. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, hawangekukaa na wewe hawa, lakini umekuwa laini namna hii ndio ukaweza kukua nao. Hapa twafundishwa sisi, Mtume amefanywa makosa hayo. Je, wewe nyumbani kukivundika kikombe au kisahani huwaje? Au chakula kikimwagwa huwaje? Au watoto wakikosa kidogo huwaje? Sisi ni viongozi ndani ya majumba yetu, ni viongozi kwenye taasisi zetu, sisi ni viongozi kwenye kazi zetu, sisi ni viongozi kwenye madarisi zetu. Huwa vipi tukikosirishwa, tukikosewa? Mtume amekosewa hivyo na akawa kama kwamba hakukutokea jambo lolote.
Mwenyezi Mungu akamwambia, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, lau kama wewe hukuwa laini na ukawa wewe ni mghalidh mkali, basi ungebakiwa na watu, watu wote wangekukimbia. Ni kwa sababu ya rehma yako, kwa sababu ya rehma yako. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik fa'fu anhum. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye mtume ashayafanya, lakini tuambiwa sisi, wasameheni watu wakiwakosea, wastaghfir lahum, ambiwa mtume watakie msamaha. Hapa twafundishwa msamaha wa Mwenyezi Mungu lazima upite kwa mtume. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Walau annahum idh dhalamu, lau wakaja kwako wewe na wamejidhulumu nafsi zao, wamefanya dhambi kwa Mwenyezi Mungu, jauka, wakakuilia wewe Muhammad, fastaghfara wastaghfara Allah wastaghfara lahum rasul, wakataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume, lawajadullaha tawwaban rahima, mtampata Mungu yuko tayari kabisa kuwasamehe. Cheo mtume mwingine hakupata, yeye ndo amepata. Sayyidina Bilali alikuwa akigaagaa kwenye kaburi ya mtume na akiisoma aya hii, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul. Ndio wanazuoni wote kwambia, ukishakumtolea salamu mtume toa soma aya hii, walau annahum idh dhalamu anfusahum. Habib Umar bin Smeti ni mmoja alikuwa akisisitiza sana watu wasome aya hii kama alivyoisoma Saidina Bilal, fa'fu anhum wastaghfir lahum, kisha si tu washawirhum fil amri, kaa nao tena, usiwafukuze, asifutwe kazi akawa tena hapiti tena kwenye vikao vako. Washawirhum fil amri, watake mshawara, watu wamekosa hayo. Washawirhum fil fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo fanya tawakkul. Kwa hivyo maashara alhadhirina, mtume katika changamoto kubwa ni ile rehma aliyokuwa nayo kwa watu wake. Mtume alikuwa na rehma kwa wanyama. Safari moja kulikuwa na ngamia akiua watu, amepagawa na wazimu. Mtume akaambiwa kuna ngamia, yuko wapi? Tumemfunga, yuko kwenye kizizi. Ambia twendeni. Rasulullah, huyu kazi kubwa haiwezekani, akitoka hapa ashikiki huyu. Akaambia hapa neno. Kafunguliwa kizizi, mtume akaenda pap, akawa ametulia yule. Akamwambia sikilizeni, nani mwenye ngamia huyu? Mpeni chakula. Balaa zote ni chakula, amumwangalie vizuri. Ni rahmatan lil alamin. Safari moja kinyanya amuona mwanamke ana tita la kuni, amuuliza naweza kukusaidia? Akamwambia msaidie. Akamsaidia, akamchukulia mpaka nyumbani kwake milimani huko pap.
Akampa maji akanywa, akamwambia mimi nitakuhusia kitu kimoja, mimi nakuombea, lakini nakuambia kitu kimoja. Kuna mtoto aitwa Muhammad, huyu amepoteza watoto wengi, na kuomba usikurubie naye. Akaambia sawa, wamjua Muhammad? Akaambia namsikia balaa zake. Mtume akamwambia ni mimi. Ah, ni wewe. Pale pale alisilimu. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Huyo ndiyo mtume kwa jamii, akitumikia mpaka watu. Alikuwa tabia yake laini, na saa zote aomba kwa Mwenyezi Mungu, amwambia Mungu saa zote, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsinu khuluqi. Tabia safi kabisa, watoto wakimpenda. Dha dhatin wa sifatin aliya, mtu alikuwa na dhati yake, sifa zake za juu kabisa. Lau kama sisi twaishi kwa sifa za mtume, twapendeana, twasikitikiana, umma wa Kiislamu watosha. Haina haja kugombana na watu, kutaka kuwatia kwenye Uislamu kwa nguvu. Angalieni wao waona vipi nyinyi, wakiona tabia zenu. Leo Ramadhani yaja, angalieni tabia mzuri ambazo kwamba twazipata katika Ramadhani. Tushirikiane na wao, wao watuone tabia zetu namna gani, wataingia wenyewe hawa kwenye Uislamu. Haina haja kubishana ati kutafuta mabibilia, kutafuta manini, wao ni fujo hili. Haina haja. Waonesheni tabia zenu, kaeni na nyinyi kama mtume alivyokaa. Mtume hawakuonesha miujiza. Miujiza walikuonesha wenyewe Waislamu, wale makafiri wakionyeshwa ile sifa, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Mwenyezi Mungu atupambe na sifa ya mtume. Mwenyezi Mungu ayatengeneze majumba yetu. Mwenyezi Mungu atengenezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atengenezee nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe ile sifa za mtume tuweze kumwiga, kwa sababu yeye ametuambia bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa hivyo na sisi tuyapate makarimul akhlaq. Wallahu wa rasuluhu alam.
Shukran.